Tena watoto wazuri, leo nitakwenda kuonyesha irabu na kitu kinachoendana na hiyo irabu kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kiingereza. Sasa twende, tunakwenda kuanza na irabu
A.
Kitu kinachoendana na irabu A ni andazi. Wakati A kwa Kiingereza tunasema
A,
ambapo unaweza ukasema antelope. Tumeshamalizana na irabu Sasa tunakwenda kwa irabu
A. E,
ambapo tutapata embe. Wakati kwa Kiingereza irabu tunasema
E, E,
ambapo hapa tutampata elephant. Sawa kabisa. Tunaendelea na irabu E ambapo tutapata
Imba.
Wakati huo irabu E kwa Kiingereza tunasema
I,
ambapo tutapata insect. Sawa kabisa. Sasa tunakwenda na irabu
O,
ambapo tutapata osha. Wakati kwa Kiingereza
O,
wala usiwe mnyonge, maana yenyewe haitofautiani na Kiswahili. Tunasema vile vile o na o inaendana na onion. Vema kabisa, Ticha Chesco. Sasa tumalizie irabu ya mwisho ambayo ni
U.
Na katika u unapata ua. Wakati kwa Kiingereza
U,
tunasema
U.
Na unapata umbrella. Jamani, mimi kwa leo naishia hapa. Naomba niwatakie wakati mwema na mbaki salama. Kwaherini watoto wazuri, ila kwa kuwa najua wewe kaka, wewe dada, utakwenda kumdownloadia mtoto ili funzo, basi nakuomba unavyodownload pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare.